Kutoka majimboni. Aina ya pili ya wabunge ni wale wabunge wanaochaguliwa kutoka baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi wakisha kuwa mle ndani na wamesha hapa, wanachagua wabunge watano wakuja kwenye kuwakilisha Zanzibar. Halafu wapo wabunge wa majimbo pia ya Zanzibar. Kwa hiyo ile iko kwenye aina ya kwanza. Lakini aina nyingine ya wabunge ni wale wabunge wanawake ambao kwa kawaida vinaitwa viti maalum, lakini ni wabunge wanawake ambao na wenyewe kupitia utaratibu wa vyama, kwa sababu kwa sasa katiba inatambua wabunge kupitia vyama vyao. Hakuna mbunge mle ambaye amekuja hana chama. Kila mbunge ana chama. Kiacha aina ya nne nitakayoitaja ambayo ni mwanasheria mkuu wa serikali. Huyo peke yake ndo anakuja bila chama. Kwa hiyo wale wa majimbo wanapita kwa tiketi za chama, baraza la wawakilishi wanaingia kule kwa chama, wanawake hawa wanaletwa mle ndani kwa chama kwa kuangalia uwiano wa kura zilizopatikana katika uchaguzi, basi kila vyama vinapewa nafasi ya kuleta wabunge kadhaa. Kwa hiyo ni vyama hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapata pia na mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa maana yake ni kwamba ukishaapishwa, yale makundi yote yakishaapishwa pale ndani, wote ni wabunge wanaolingana sifa. Kwa hiyo anaweza kuwa mbunge wa jimbo, anaweza kuwa mbunge wa viti maalum, anaweza kuwa wa baraza la wawakilishi, yani yule aliyechaguliwa kutoka kule wale watano, ama mwanasheria mkuu of course hawezi kuwa. Kwa hiyo hilo la kuweka, la kutenganisha makundi, nilisahau kundi moja la tano ni la kama mimi sasa ambao tunateuliwa na Mheshimiwa Rais.
Na Mheshimiwa Rais
Katiba ilivyoyaweka hayo makundi halijaweka kwamba yupi ni mzito kuliko mwingine, hapana. Wabunge wote wanafanana. Kwa sababu ingekuwa imeweka hayo makundi la ubunge upi ni mzito zaidi, basi huu mwepesi umeuleta kwa ajili ya kazi gani? Kwa hiyo kila kundi pale limewekwa kwa ajili ya kwa sababu maalum. Kwa sababu hiyo kila mbunge ametambuliwa na katiba. Kwa sababu hiyo wote wanalingana. Sasa inawezekana ni kweli huko nyuma haijawahi kutokea, lakini haimaanishi isitokee. Ukisema hivyo maana yake mbunge wa viti maalum yeye ana hadhi ndogo kuliko mbunge mwingine, mbunge anayeteuliwa na rais ana hadhi ndogo kuliko mwingine. Tena kama kuna mbunge basi mwenye hadhi basi ni anayeteuliwa na rais, kwa sababu rais ni mtu mkubwa kule juu na yeye ana kura nyingi zaidi kuliko wabunge wote. Kwa hiyo sidhani kama lengo hasa ni kwa ajili ya kuweka matabaka ya wabunge. Lakini kwa kuwa halijawahi kutokea, pengine watu wanashangaa. Lakini watu huwa wanashangaa mambo mengi. Huwa wanashangaa mambo mengi. Wakimuona mwanamke amepata nafasi kubwa mahali fulani, basi wanashangaa. Wataweza kutafuta sababu nyingi za kumuelezea. Kwa hiyo vingine wanashangaa mtu mwenye umri fulani amepewa cheo fulani, wanashangaa akiwa labda ni kijana. Kwa hiyo watu kushangaa ni jambo la kawaida, lakini wanapoenda hatua zaidi ya kuonyesha kwamba wanaweka haya matabaka, hilo linakuwa si jambo jema. Lakini kwa sababu mwingine anafanya hivyo kwa kutokujua. Lakini kwa yule anayejua, katiba imeweka wazi wale wabunge wakishaapa kiapo ni hiki kimoja na wote wana hadhi sawa. Ndio maana yeyote kati ya hao ukiacha waziri mkuu, wanaweza kuwa mawaziri, wanaweza kupewa nafasi yoyote ile. Sasa kwangu mimi, ukiacha mawaziri wanaoteuliwa na rais, mimi nimechaguliwa na wabunge. Kwa hiyo si rais alifanya kazi hii ya kuniteua kuwa mbunge.
ya kuteua
Chaguliwa kuwa naibu spika sio kazi tena ya mheshimiwa rais. Kwa sidhani kama mtu ataweza kuona kwamba kuja kwangu kwenye hiyo nafasi kumekujaje. Hapana, mimi nimechaguliwa na wabunge kama nilivyosema kwa 71% ya kura.
71. Tuzungumze kwa nini asilimia kubwa ya wanawake wanaposhika nafasi za juu katika serikali, makampuni au katika maeneo mbalimbali wanaonekana kama nafasi hiyo wamesaidiwa. Hii dhana unadhani, Mheshimiwa Naibu Spika, itaisha lini?
Mimi nadhani hata hapa tulipo tumepiga hatua kubwa. Lazima tutambue michango ya wanawake wengi waliotutangulia katika kupigania hili, lakini wanawake peke yao wasingeweza, na wa baba waliosaidia katika haya, kwa sababu ndio waliokuwa wameshika nafasi. Kwamba litaisha lini, mimi nadhani litafika mahali litaisha, siwezi kulisemea lini. Kwa nini nasema litaisha? Kwa sababu hawa wanawake wengi waliopewa hizo fursa, kama ni za kuteuliwa au hata za kuchaguliwa, unaweza kuona kwamba ukifuatilia hasa kwenye chombo kama bunge, ukifuatilia wanawake wako wangapi sasa hivi asilimia, na huko tulikotoka zilikuwa ni asilimia ndogo zaidi. Hata majimboni wanawake wanaongezeka. Manake nini? Watu wanajua kwamba huyu mwanamke ngoja tumchague kule, ataenda kutuwakilisha vizuri, kwa sababu ni mara chache sana Mwanamke akipewa ile nafasi atafanya vibaya, lakini hata akifanya vibaya anahukumiwa kwa wanawake wake, badala ya kuona kwamba hata mwanaume mwingine amefanya vile vile au amefanya tofauti. Kwa hiyo ndio inayoleta tabu, kwa sababu yeye wataanza kusema mwanamke amepewa hii nafasi ameharibu. Wanasahau kwamba hata yupo mwanaume aliyepewa nafasi na yeye ameharibu. Kwa hiyo hawamuoni kama ni mtu mwingine yeyote anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni changamoto, lakini mimi naamini kwamba itakwisha, kwa sababu katika hizi jitihada watu wanapeleka zaidi watoto wao wa kike shuleni. Kwa hiyo huyu mtoto wa kike akishasoma anajua kwamba anaweza kufanya jambo lolote. Lakini yule ambaye hakupata fursa inaleta tabu kidogo, kwa sababu sasa jamii inakuwa inamwangalia kwa namna ile. Lakini wakiona kama hivi na sisi tunajifunza, na pengine watu wanaweza kutuangalia sisi ambao ni viongozi wao wakajifunza mawili matatu, na sisi kama tulivyojifunza kwa wanawake waliotutangulia.
Ili naomba ufafanuzi kama mtu ambaye umebobea katika mambo ya sheria, kama naibu spika, tupe ufafanuzi kwa nini kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu uendeshaji wako wa shughuli za bunge, wengine wakidai una upendeleo, wengine wakasema uvunjifu wa kanuni za bunge. Je, hili unalizungumzaje?
Hilo naweza kulizungumza hivi. Mtu anayeweza kudai kwamba naibu spika amevunja kanuni za bunge ni lazima achukue hatua, kwa sababu ndivyo kanuni zinavyosema. Kwa hivyo mimi kimsingi naweza kueleza kwamba kwa sababu unapoendesha kile kiti hauna namna ya kwamba kuna mtu unamuuliza kwamba hivi hili likoje, kwamba unaomba ushauri. Ni wewe umekaa pale unatumia zile kanuni kufanya maamuzi. Kwa hiyo upo uwezekano wa kufanya makosa, lakini kwa kutambua hilo kwamba anayekalia kile kiti ni mwanadamu, kanuni zimeweka utaratibu kwamba yule anayekalia kiti akifanya kosa lile ambalo mbunge anaona amefanya kosa, basi anachukua hatua. Hatua zipi? Kwa kulalamikia ule uamuzi ili uangaliwe upya. Kwa hiyo hayo yanawezekana, lakini maadamu hayakufanyika kwa namna hiyo, mimi siwezi kusema kwamba nimevunja kanuni. Mimi naona nimefuata kanuni. Kama nimevunja kanuni, mtu anatakiwa achukue hatua. Kumeuliza kuhusu watu kuona kuna upendeleo.
Upendeleo.
Hata hilo nalo lingetakiwa kulalamikiwa kwa utaratibu ule uliowekwa. Lakini nikwambie, katika hali ya kawaida uendeshaji wa mabunge haya yanavyoendeshwa mabunge ya Jumuiya ya Madola ni kwamba mkikutana nyinyi waendesha vikao, huwa kuna mikutano namna hiyo na changamoto huwa ni zile zile. Leo nitakuruhusu wewe kuongea kwa sababu si umeomba fursa, lakini yule mwenzio nimemnyima, sijampa hiyo fursa. Kwa hiyo yeye atapata unyonge, ataona nimekupendelea wewe. Mnaweza kuwa wote ni wa chama kimoja, lakini nimekusimamisha wewe jirani yako nikamwacha, kwa sababu siwezi kuwasimamisha wote. Kama nilivyokuambia, bunge lina watu 389 huko. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa. Lakini ikitokea pia umetoa uamuzi ambao unaonekana, kwa sababu bunge linaendeshwa na misingi hiyo ya kisiasa, mtu akaona kwamba mbunge wa chama fulani aliposema ulimruhusu, aliposema wa chama hiki ukamkatalia, yeye hahesabu kwamba ulioikataa ni ile hoja, anaona kwamba umekataa kwa sababu yeye ni wa chama fulani. Kwa hiyo haya malalamiko mimi nisingependa kuyachukulia kwamba ni ya msingi sana. Labda kama mtu amechukua hatua, hapo nitaona kwamba pengine kuna jambo limefanyika. Lakini kama ni mtu tu kusema, hata mimi ningekuwa nafasi hiyo, nikishasimama mle ndani mara 4, mara 5 hujanichagua, nitaona unanionea. Lakini kimsingi wabunge wako wengi na muda ni ule ule ambao ulikuwepo hata huko nyuma, ambao wabunge walikuwa kidogo ni wachache.